Hapa, si ndio?
Ukipata mtoto ni wako.
Si ndio nimesema nipe mtoto.
Nasema DNA ikuje upate mtoto ni wako.
Yeye ndo alisema, yeye alisema hata tukipata mtoto ni wangu hatarudi.
Huwezi upewa kama bibi hayuko. Mtoto utamsomesha akiwa wapi? Hapa kwangu.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi ambayo tunafanya ni kazi amazing zaidi. Mazero nimesema kazi ambayo tunafanya maana by the way mimi kila siku nasemaga ni kutia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu iko fresh barida. So by the way nimeomba nafasi kule kwa management na kwa kweli sijui mbona wananiamini, but I'm really happy because huwa wananiamini sana, ni kitu ambacho kwa kweli na I don't take it for granted. Na pia fika kule Lamonike TV mazee, pia msubscribe angalau tupande juu zaidi. Sasa Levyne tuko naye hapa, tuko na mamake na huyu nimesikia ni shosho yake, na ndio hivyo sasa nataka tufanye makamzi tujue kama kweli ni kitu gani ambacho labda kimetuleta hapa. Sitaki nizungumze sana because unajua mimi kitu ambacho nimekuja ni the only thing I want ni ukweli ujulikane. Kama ukweli kujulikana ni vizuri kila kitu kiwe kwenye online. Sitaki nizungumze sana because mwenye nyumba yuko hapa, ni aseme ni kitu gani ambacho labda kimemleta hapa ndo tuzidi kusonga mbele. Mambo vipi brother?
Niko fresh.
Mbona unakaa kinyonge nyonge brother?
Ah, sio hivyo, niko lile tu naelewa. Yeah, so mi like nimeamua acha nikuja hapa hivi because Trish aliamua kujitoa, mimi nikuje tu nichukue mtoto. Kama yeye anaamua kukaa, yeye akae tu, mimi mtoto naye nichukue mtoto niende naye. Mwanzo ameamua kukaa basi, mimi siwezi lazimisha mtu.
Okay bro, ni vizuri umesema huwezi lazimisha mtu, lakini brother, mbona msuluhishe hizi ama mambo chini ya kamera brother?
Sasa unajua we've tried. Trish hapa anasema sijui ni kumwamini simwamini. So I have my family too wenye pia wana watch huko. So I think it's the best time pia wao like wajue what's happening. So Trish mimi anipatie mtoto kama yeye anaamua like hataki story zangu ama anything, mimi anipatie tu mtoto tu niende naye tu roho safi, yeye tu abaki tu kama anafeel kukaa tu home akae tu. Yeah, because nimechoka bro.
Ai, pole. So Trish, najua nimeona umenyamaza sana, uko fresh barida. Naona unakaa pia kinyonge zaidi ya Levyne jamani.
Niko poa.
So we mwenyewe umesema Levyne amesema kuwa anahitaji mtoto. What's your maybe your take?
Hakuna mtoto napea mimi. Hiyo kitu nilikataa.
Kitu cha kwanza nikuulize, mimi nilikufukuza?
Siwezi kaa kwa nyumba yenye sina amani, mbona nikae? Si nilipigia mamangu simu. Nikamweleza akaniambia kuja nyumbani. Utulie.
Mama, so wewe ndo ulimpatia mtoto wako kichwa ukamwambia kuja nyumbani?
Si kichwa. Kulikuwa na mashida huko, mara mtoto si wake, na nikamwambia kuja nyumbani.
So mama, nikikuuliza, hiyo ndio uliona suluhisho sahihi kabisa ya kufanya?
Ndio niliona kwa sababu naona ukisikia mambo ya mtoto mara si wake, mara nini, nikasema akuje nyumbani.
Huyo mtoto ni mdogo lakini.
Shosho. Sasa unajua shosho, wewe ndio vizuri pia uweze kuwaelezea. Ni afadhali by the way umekuja hapa na ni kitu ambacho kwa kweli pia mimi nimefurahikia. Wewe ni mtu mzima pia mama ni mtu mzima, lakini pia wewe ni mzima zaidi kuwaliko wote, si ni kweli? So ni kitu gani ambacho labda unaweza waambia?
Ile kitu ninaweza kuwaambia, mbona ninaona nyinyi ni watoto wachanga, kwa nini munakaa kubishana kubishana? Na mtu kama mtu anahitaji kukua na poma yake mpaka kuwe na watoto, watoto ndio poma. Kwa nini mnafurutana furutana namna hii? Si mukae kama munatulia, na kama munaona we kijana wangu, ukiona huyu msichana kama ati ni kama mtoto alilokota nje, mimi nataka kwanza DNA ikue ili mtoto atambulike ni wa nani. Kama ni wako ukae na msichana. Msichana ni mwijukuu wangu.
So mimi sijakataa kitu kama hiyo. Kitu cha kwanza ningetaka nijue Trish, mbona aliondoka bila kumwambia? But then mom on my side pia alijaribu kumwambia wacha kutoka saa hii usiku, akamrudisha na tena akatoka akaenda. Mbona akafanya hivyo?
Nilifanya hivyo hata ingekuwa ni mtu mwingine karibu na mimi angefanya the same way nilifanya. Yeah. Hiyo ndio kitu naweza kuambia.
So the reason as to ulifanya hivyo ni gani? Because mimi sijakosea ama nimekosea in any way?
Yeah, umenikosea. Yeah, kushinda kwa nyumba kubishana, kushinda kukoshana, vitu zingine hata like haina haja nishinde nikilia na mtoto. Mtoto kwanza, kitu ya kwanza hataki machozi. Na nikajua hata ni juu tutakaje kwa nyumba watu waongei kubishana tu kila time, hiyo it makes sense na si kitu poa.
So unazungumzia kuhusu kubishana. What's the main cause ya kubishana sana?
Yeye atakuja huko na si unajua mtu ameambiwa vitu na watu amesikiza mambo za watu. Atakuja huko na mavisirani zake, amekuletea wewe, ataanza maneno hivyo. Kila saa kukorofishana.
Hata kukula hakuna.
Unaona?
Napika chakula nalala chini ya chakula. Si afadhali nikamwambia msichana wangu akuje.
So the thing is, umesikia vile Shosha amesema hapa. Na mtu mkubwa,
Wewe si ulisema mtoto si wako, sasa anasema anakujia mtoto. Hata yeye shosha akiulizwa hiyo ni nini unaongea?
Hata na mtoto siwezi upeana.
Alisema mtoto si wake. Mimi nimesema.
Amelala hapa na hawezi enda mahali.
mimi nilisema nafanya investigation zangu nisikie ukuzo wangu, the problem is.
Na sasa ndio umejua mtoto ni wako ama?
Unasikia?
Ah, si ndio umejua ni wako ama?
So mimi sijui nitasema nini because
Juu shosho huyu anasema, huyu alienda anaambiwa maneno ya watu, anakuja anasema mtoto si wake. Sasa saa hii ndo anasema anakujia mtoto. Huyo unaweza sema nini? Unaweza mwambia nini sasa?
Huyu mjukuu wangu, ile kitu ninaweza kumuhimisha nacho ni mtu asisike maneno ya nje. Ukisikia maneno ya nje ikuje ikwamilie kwa kichwa yako, we unaharibu boma yako. Unaona? Lakini ile kitu ninataka kwa saa hii, na hapo ndio nakwamililia. Nataka DNA ikue, nijue mtoto ni wetu ama ni wa nje. Hiyo tu.
So umeunga mkono kabisa Levyne na Trish kuwa kwenye mahusiano na wazidi kujenga familia.
Na kwanza, cha kwanza DNA itambue mtoto ni wa upande yetu ama.
Lakini sasa asibebe mtoto, juu anasema eti amekujia mtoto saa hii.
Saa hii hakuna mtoto, siwezi upeana.
mimi ndio nilisema Trish kuna kitu alisema akasema kwamba because simwamini na hata tukipata mtoto ni wangu na yeye hatarudi. Ukweli, hebu muulize kama ulisema hivyo, si ndio?
Nilisema.
So okay, tumefanya DNA tukapata ya mtoto ni wetu. Utanipatia mtoto nikae naye?
Hapana. Sitakupea juu.
Mtoto anapeanangwa akiwa na 18 years.
Eti. Yeah.
Utaenda uongojee mpaka 18.
So mama nikuulize, why you una feel kama unataka yani waachane kabisa? You don't feel proud of your ninio ambaye yani you are not hauko proud of, how can I put it in Swahili sasa?
Like tukiwa pamoja. Okay, the thing I can say, mi mom siwezi mchukulia vibaya.
Yes.
Because okay, mi namuelewa na mi namuheshimu. Sawa? Na najua the thing yenye iko, yeye amekuwa akitupatia advice kwa kitambo. Si eti mara ya kwanza tumekuwa na maissues. Tumekuwa na maissues sana. So mi kitu iliniudhi ni when Trish alitoka kwa nyumba bila kusema na akatoka na akaenda. So that's why nimesema maybe tunaweza kuwa tumechokana bro. Unajua huwezi jua. Unaona? So mimi nilikuwa the best thing ni nikuje hapa nichukue mtoto wangu. Unasikia?
Wewe mtoto si wangu mimi. Unachukuaje mtoto bila DNA? Si ulisema si wako, si ungoje DNA.
Ah, tutafanya DNA no problem. Kama umekataa, kama imekuwa imegeuka ikuwa ni DNA it's okay. Nitamchukua na that DNA.
Lakini mtoto akiwa hapa si wenyu, ni wangu saa hii. Kwa hivyo siwezi upeana. Na kwa nini ulimwacha akakuja peke yake? Hata kama usiku, mimi sikuwa najua kama alikuja usiku. Wewe ndio najua ulimfukuza usiku.
Mimi sikumfukuza, alitoka peke yake. Unasikia kiza kusema eti nilimgombanisha.
Alisema
Kwani kugombana si kitu normal kwa ndoa?
Yes, ni kitu normal but kuna ile kugombana yenye. Iko too much.
Wewe unataka kusema nilikupiga? Ama nilikuwa nataka kukupiga? That's what you're trying to say, si ndio?
ulimsimamisha.
Lakini so mimi by the way mimi niliona hiyo video. Of course me I was not there. Though niliona hiyo video vile we mwenyewe unatoka unaenda na we unaraiwa urudi, lakini mwenyewe kwa unataka. Unaona?
Nilirudi la mwacha nikwambie, nilirudi. Lakini kurudi yeye mwenyewe ile kurudi kwa nyumba, unajua mimi ndo najua venye nilikuwa kwa nyumba.
Of course ningekasirika.
Mimi ndo najijua.
Of course ningekasirika. Okay, the thing is okay. I'm sorry, maybe nilikasirika to an extent because nilikasirika sana nayo.
Si unaona, singetoka. Okay, hakuna singetoka ati ile venye ati niamke niseme hapana natoka saa hii. Hapana, kuna kitu, kuna something ndio ilifanya nitoke. Yeah.
So, okay, me what I can say Lamo. Kama that's the decision ambayo wameamua, it's okay.
Na mimi nauliza kwa nini yeye amekuja peke yake na ako na wazazi? Unaweza mpea mtoto akiwa peke yake na hakuna wazazi.
So unajua si eti nimekuja hapa bila wazazi, sijui eti nimekuja ama mseme like Levyne sijui ameamua. Ah ah. The thing is mom alikuwa ameenda mahali. Na mimi nimekaa kabisa nikashindwa kukaa kabisa bila mtoto wangu. Nikasema the best thing it's better nikuje Kama mnaweza nipatia, mimi naweza enda ninunue nini nani?
Nampea nana sina maziwa.
Na kwani hapendi bibi, anataka mtoto kwa nini? Kama anataka mtoto peke yake.
Because mimi na tumesumbuana sana. Tumesumbuana sana. So
You know ni,
nimechoka pia mimi.
Maana kwa ile video nilisema, the video I did, nilisema aje kama mtu hataki mtu anasema, unaona anapitia around the bush. Najua anasema aje ati mara ni kama tumechoka. Unajua mtu kama hataki mtu anasema aje mimi na wewe ishe kuliko uende mbali. Najua naona ukipitia mbali.
It's better we do the DNA after that. Mimi kama ni mtoto nipatie mtoto.
Siwezi. Hiyo nao. Kwa hiyo ndoto amka.
Unajua ni vizuri muweze kuongeleshana kwa uzuri, muweze kuelewana. Ukianza kuongea vibaya, mkianza kurushiana maneno itakuwa vizuri.
So me I can say mama, nimesikia chenye umesema. Nimewasikia kila kitu.
Hata yeye shosho muulize, naweza peana mtoto kama hajafikisha 18?
Ah, it's okay. It's okay.
Sasa hapo ninaona msichana kubali, hata kama naona ungumu yenu mahali iko, hatutangoja mtoto afikishe ile miaka. Tutaenda pale, tutarudi pale, tujipange, tukuje vile inastahili. Kama ni mambuzi, ng'ombe, tukuje ili tuende na tuchukue watu wetu.
So, Lamo, mimi sioni kukaa hapa hivi because nimelaumiwa maybe sikuja na mzazi or anything.
Yes.
Na mimi nilikuwa nimekujia mtoto. But kama hivyo ndio inafikia, it's better nijitoe.
Bro, I don't think that's a very nice decision because
Ah, what I can say mimi I'm good, nimesikia vizuri vile madha ameongea hapo na naheshimu that. Trish yeye venye ameamua, it's okay venye ameamua. So it's better. Kama Trish atafuta akina mama waongee mimi.
Unajua nafurahia juu shosho yangu anakutetea. Hiyo ndio furaha yako.
Umesikia Lamo? Ni furaha yangu juu natetewa.
Unajua brother, mimi kusema kweli mimi singetaka.
Mimi sijaona Shosha akiegemea upande wote.
Of course Shosha amekuwa ako katikati, hiyo sitaki niseme kama ameegemea upande wowote ule.
Ndio.
Mama amtetea ama anamtetea?
Mama pia hajaegemea upande wote. The problem hapa ni mimi na wewe.
Ndio nimeuliza mam, shosho anatetea huyu ama amtetei?
Anaongea, anasimama katikati, lakini nyinyi mkiwa wawili, kwa hivyo mtatuambia vile mnataka.
Nasimama katikati.
Unataka aje wewe?
Hakuna mtu tunakupea na ni hiyo tu nilikwambia.
Sawa, Lamu. Acha nijitoe. So nashukuru mom na Shosh. Thank you for the time.
Na nauliza swali, huu mtoto naenda NDA ama kuna kukoaje?
Tutaongea tu.
Mtoto tumesema aje?
Anauliza umefanya DNA?
Yes, tufanye tu DNA.
Unaona hata ako na kiburi anataka kutoka hapa na ni ametuita hapa.
Sisema kiburi. The thing is, nimeongea na mom, ashanipatia jibu, amesema sipewi mtoto. Unasikia? Shosh, umesikia vile amesema.
Lakini si
So tukiendelea kukaa hapa, it is still hakuna kitu tunaongea. Na then umesema mimi ningefaa nikuje na mzazi hapa, si ndio?
Ukipata mtoto ni wako.
Si ndio nimesema nipe mtoto.
Nasema DNA ikuje upate mtoto ni wako.
Yeye ndo alisema, yeye alisema hata tukipata mtoto ni wangu hatarudi.
Huwezi upewa kama bibi hayuko. Mtoto utamsomesha akiwa wapi? Hapa kwangu.
Haina problem. Mimi mtoto wangu mimi nitamshughulikia. There's no problem with that. Sawa? Hata kama ni kumsupport, I'll see a way. But kama that's the way, it's a better way. So, mi nashukuru for your time, tumeongea hapa hivi. Lamo, thank you so much for hosting. Nimepata the information nilikuwa nataka.
Okay, you've got the information, but for real the only thing I want ni at least uweze kuelewana brother. Unajua pia singetaka niweze kila wakati kuomba management nafasi kuja huku.
Okay, the thing you can do then, the thing you can do then, wacha nitafute mom, tuje tuongee. Sawa? Tuje tuongee. Hata kama maybe hatarudiana na Trish, mtoto asiumie, si ndio? Mtoto asiumie. That's the best thing you can do.
unapitia mbali.
Sawa?
Unapitia mbali.
Lamo, thank you.
Yes, my brother.
Nishamaliza.
Mazee, mimi pia sina maneno mengi ya kusema. The best thing.
Ama huyo shosho unaona akiongea aje? Si unaona anaongea ni kama mtu mwenye amechoka na mtu.
No need. No need. Sisi tunaenda kuchoka na mtu.
Eh?
Hapana.
Sisi tunaenda
Ninajua tu tukitoka hapa mutarudiana tu. Ndamu ni ndamu. Mutarudiana.
Shosh, tumesumbuana sana. Mimi na Trish tumesumbuana sana na ikifikia mimi anatoka usiku bila kuniambia. Acha tu tushughulikie mtoto.
Mbona ulinisukumanisha karibu sasa ningeanguka pamoja na mtoto?
Wewe ndio ulifanya, wewe ndio ulicause hiyo yote.
Sikukuongelesha venye nilirudi, si nilirudi kama nimenyamaza. Nilikuongelesha. Simama, nilikwambia alinisukumanisha karibu tuanguke na mtoto, tungeanguka. Ingekuwa ni story gani?
Mimi siko hapa ni deny nilikusukuma ama sikusukuma, sita deny.
Alafu hiyo time mama nilikuwa nimetoka tena hospitali.
Sawa?
Hospitali hiyo siku yake.
Lamu.
Yes, my guy.
Nika hapo ni kama tunazidi kuleta maneno mengi, tunaanza kuleta joto lingi.
Unaona hutaki niseme vitu zako zingine.
Kama anaweza kuwa
So the thing is, kama unasema uko na vitu, Ulisema kuna vitu zingine mingi.
Anaweza kuwa na mambo ingine.
Eh?
Anaweza kuwa na mambo ingine yake na hajasema.
Hey, no problem. Hata ulisema kuna vitu mingi umeficha. And you then zenye uko ready unaweza taka kusema kwangu, si ndio? Lamo, acha tumalizie hapa tu please.
Anyway, so mimi sina mengi ya kusema, lakini the best thing is mazee, the best thing is singetaka kuona Trish na Levyne wakiachana because hiyo sio furaha yangu. Mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa mko pamoja. Kusema kweli, nikiona mmetengana ni kitu ambacho kwa kweli kinaniuma sana, but for now the only thing I'll say, bye bye.